Shilingi trilioni 1.51 zilizodaiwa kutoonekana kwenye matumizi ya serikali zilitokana na mchanganuo ufuatao. Mheshimiwa Naibu Spika, kama inavyoonekana kwenye screen, kwanza kabisa kulikuwa na matumizi ya dhamana na hati fungani zilizoiva za shilingi nukta sita, nukta sifuri sita tisa saba tisa trilioni. Mbili, mapato tarajiwa yaani receivables ya shilingi trilioni 0.6873. Tatu, mapato ya kodi yaliyokusanywa kwa niaba ya serikali ya Zanzibar ya shilingi trilioni 0.2039 ambapo jumla yake ni shilingi trilioni 1.5891. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha iliyotolewa kutokana na mchanganuo huu, kulikuwa na fedha pia iliyotolewa zaidi ya mapato, yaani benki overdraft ya shilingi trilioni 0.0791. Tukitoa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ya benki overdraft, ndio tunapata fedha zinazodaiwa kutoonekana kwenye matumizi ya serikali ya shilingi trilioni 1.51. Mheshimiwa Naibu Spika, hii inamaanisha kwamba baada ya kupunguza mapato ya Zanzibar ya shilingi bilioni 203.92 na kupunguza mapato tarajiwa ya shilingi bilioni 687.3, mapato halisi kwa mwaka 2016-17 yalikuwa shilingi trilioni 24.41. Aidha, baada ya kujumlisha matumizi ya dhamana na hati fungani zilizoiva za kiasi cha shilingi bilioni 697.85 kwenye matumizi ya shilingi trilioni 23.79 yaliyoonyeshwa katika taarifa ya CAG, ridhaa za matumizi zilizotolewa zilikuwa shilingi trilioni 24.49 na kuleta ziada ya matumizi ya shilingi bilioni 79.07 ikilinganishwa na mapato. Kwa mchanganuo huu ni dhahiri kwamba kwa mwaka wa fedha 2016-2017 matumizi ya serikali yalikuwa makubwa kuliko mapato kwa shilingi bilioni 79.09 ambazo ni overdraft kutoka Benki Kuu ya Tanzania.